Na mtazamaji, maafisa wa polisi katika kaunti ya Kakamega wanachunguza kisa ambacho mwanamke mmoja anadaiwa kumuua kwa kumdunga kisu nduguye baada ya kuzozana kuhusu godoro. Kwa mujibu wa familia ya marehemu Oscar Shioso, alichukua godoro ambalo dadake Margaret alipaswa kulalia na kuzua vita vilivyosababisha kifo chake.
Familia moja huko Navakholo, kaunti ya Kakamega, inaomboleza kifo cha mtoto wao wa kiume ambaye aliuliwa na dadake mdogo kufuatia mzozo kuhusu godoro. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 20 aliripotiwa kulumbana na kakake kabla ya kukabiliana kwa vita, swala lililochangia kufariki kwa kakake mwishoni mwa juma.
Akasema ati we mama, Oscar amekufa huko nyumbani kama anapanda pikipiki. Nikamwambia amekufa aje? We ende huko nyumbani amekufa. Mimi naenda station. Ndio niliteremka kufika hapa kwa gate kweli nikapata watu wamejaa. Nikapata watu wamejaa. Kufika hapa nikapata mtoto wangu amelala kwa malasi yenye mnaona hiyo.
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa eneo hilo amesema wameanza kuchunguza kifo hicho. Mshukiwa wa tukio hilo amezuiliwa kwenye kituo cha polisi huku akisubiri kufunguliwa mashtaka. Mwili wa marehemu ulifikishwa kwenye makafani moja ikisubiri uchunguzi zaidi.